Seme mimi ni mwenyeji wa hii Kariakoo. Ni kwamba matengenezo ile nyumba ilikuwa ina underground, ila sema ilikuwa haiko official. Walikuwa
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are the favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kututizama pale endapo tutakuwa tuna post chochote kwenye mitandao yetu. Kuna hali ya huzuni kwenye nchi yetu jirani ambayo ni 255 Tanzania, pale ambapo kumetokea nyumba la ghorofa kuweza kuanguka na kuwaacha wengi na majeraha, kuacha wengi wamepoteza maisha yao. Kariakoo ni soko ambalo wengi tunalifahamu. Wakenya wengi huenda kwenye hiyo soko kwenda kununua bidhaa, na ni soko tu ambalo lina deal na kuuza vitu kwa bei rahisi, tuseme manguo sasa, manguo wengi huenda huko kununua manguo kwa bei rahisi. Wengi hutoka kwenda tu huko kwa kutizama kama tourist attraction, kama vile tu kuna manyumba mengi pia ya kitambo kama unavyojua, wengi tu wanapenda kumbukumbu, kutizama zile buildings za kitambo, kutizama zile sites zile za kitambo pale. So pale Kariakoo kumekuwa na mambo mengi sana ambayo wengi hujipeleka huko kuweza kujishughulisha, kununua manguo za kutumia kama kuvaa, wengine kununua manguo ili kupeleka kwa nchi zao pia kwenda kuuza mnado, aenda kununua kwa bei rahisi na aende kwa nchi yake, ama unaenda pale kununua nguo kwa bei rahisi na unaleta hapa Kenya kuuza kwa bei zile bei za kawaida tu hapa Kenya. So ni ile soko ambayo tumeijua, ni soko ambayo tumeitambua sana kwa kufanya biashara. So kuna lile tendo jana adhuhuri, siku ya Jumamosi, kumetokea tukio la nyumba moja pale kwenye hiyo soko kuanguka na limewacha wengi wakiwa na majeraha sana. Wengi wamepoteza wenzao, wengi tu kuna mmoja tu aliweza kunusurika kwenye huo mkasa, na hivi ndivyo tumeweza kuperuzi peruzi tu na kupata akielezea jinsi hilo tukio liliweza kutokea pale. Sisi kama wana Van TV Media tunawapatia pole kwa ndugu na familia na marafiki na jamii ambao waliweza kukua kwenye huo mkasa, na hivi ndivyo huyo jamaa aliweza kuelezea jinsi aliweza kunusurika kwenye hilo swala la hapo jana.
Inaniuma sana kwa sababu ni dada yangu.
Alikuwa ashatoa hela tayari?
Yeye alikuwa ameshatoa hela na jana ndo alikuwa anapanga mizigo.
Mizigo yake humo ndani.
Mizigo yake humo ndani kwenye frame.
Sasa. Kuhusu jengo kwa matengenezo ilikuwaje sasa? Watu wanazungumza jengo lilikuwa
Yaani matengenezo, mimi niseme mimi ni mwenyeji wa hii Kariakoo. Ni kwamba matengenezo ile nyumba ilikuwa ina underground. Ila sema ilikuwa haiko official. Walikuwa naifanya official kwa ajili ya kuweka maduka mwake. Mwanzoni ilikuwa ni store. Kwa hiyo walikuwa natoboa kuunganisha na majengo mengine. Ila ni kwamba labda watakuwa wametikisa nguzo ambayo imeshikilia nyumba. Ndio imeleta itilafu kama hii.
Dadako kwa kuongea naye labda sasa hivi umeshawasiliana naye labda?
Mimi nimewasiliana, mimi mpaka leo imeniuma sijampigia, naona aibu. Ila nimeongea na dada yake. Akasema kwa bahati nzuri Mungu ni mwema. Yeye ni msabato, leo ameenda kanisani, hakuweza kufika dukani.
Unahisi mwenye jengo sasa ana haki ya kuwarudishia pesa zao kwa maana kwa serikali au itakuwaje sasa kwenye hili?
Hapana, kwa sheria ya Kariakoo inajulikana. Kama hivi imetokea maafa, yeye mwenyewe akuomba iwe hivi. Akitengeneza kirekebisha, atatukabidhi frame tena upya.
Sasa. Pole sana kwa hili ambalo limetokea.
Nashukuru sana brother.
Asante. Bwana, pole pole na ajali pia.
Asante.
Pengine tukio hili kwako wewe umelipokeaje na umelipata saa ngapi sasa kwa maana taarifa kuliona?
Kwa kweli sisi tangia asubuhi tulikuwepo hapo, tangia tokeo linaanza. Kweli kwa kweli tumehuzunika sana. Ndugu zetu wengine washatolewa, wengine washapelekwa hospitalini, ila wengine ndio bado wanazidi bado kutafutwa, wako chini bado wanatuma meseji. Umeona? Wengine bado wanatuma meseji, bado wanahitaji nani? Bado wanahitaji uokolefu. Umeona ndugu zetu kama hao sasa hivi bado ndio wanafanya mchakato wa kuwatoa. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, tunaangalia kwamba wakitolewa kwa hali gani, au sio bwana? Tutajua sasa cha kufanya. Ndio kama hivyo wanatolewa hapo, wakishatolewa kama wako freshi wanapelekwa hospitalini. Ndio kama hivyo wengine washapelekwa hospitalini, tunaambiwa wengine huko kwa washakufa, wakati hapo wametoka wote wazima, wengine wamekufa huko kwa pressure. Kwa hiyo ndio kama hivyo, ni jambo la kusubiri, tunaangalia huko chini ambao wanaotolewa huko kwamba wana hali gani, wafanyie pia matibabu hivyo hivyo kama wenzetu waliopelekwa huko hospitalini. Wengine bado wako hai, wengine washandoa washafariki. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, tuangalie kwamba itakuwa kwaje hapo. Ndio kama hivyo.
Nataka nifahamu pengine hasa sasa kwa kuangalia hasa chanzo ni nini hasa kwenye ajali.
Kwa kweli hiyo gorofa hapo hiyo mwenyewe juzi alikuja hapo, kuna ambao alikuwa underground ya chini, akaambia jamani, tunaomba jamani kwa yani tunaomba ni kwa nani, tunaomba kwa nani, baada ya nani, baada ya wiki moja au mbili tufanye kwanza manani, turekebishe kwanza huku chini, watu watoke.
watu watoke,
Sasa wengine ndio kama hivyo, wengine wakachukulia masihara, wengine bado walikuwa hawajatoka, wengine walikuwa wameshatoka. Sasa ndio kama hivyo, kumbe ishatokea kitu kama hiko. Mwenyewe kumbe alikuwa bado anajua kwamba hii ghorofa yangu imekaa miaka mingapi na mpaka hapa ilipofikia, kwa hiyo itakuwa ishachoka, au sio bwana? Ndio kama hivyo ikatokea asubuhi hapo ikaporomoka. Ndio kama hivyo, wengine washaokolewa, wengine ndio kama bado wanatafutwa. Kwa hiyo tusubirie kwamba wakitolewa kwa wana hali gani, basi ndio watu ndio watajua, watajulishana ndani zaidi.
Taarifa za jengo kumbe kutengenezwa, waliomba pia watu watoke pia kwenye hilo,
Yaani waliomba tu wale ambao underground chini tu, wale wa chini kule, ila wengine wa juu yake wala haina shida, wao hawajaambiwa kitu chochote.
wale wa chini kule wahame. Unahisi kwenye hili hasa sasa lawama ziende wapi? Viongozi wa soko la Kariakoo ama bosi mwenyewe mwenye jengo lenyewe ama ni wapangaji wenyewe, kwa maana wanaofanya biashara hapo?
Hili kwa kweli hili halina la kumlaumu mtu, maana unakuta watu kama ndio wao walishaambiwa bwana, tunaambeni msogee kama wiki mbili hivi au moja tufanye marekebisho. Sasa ndio kama hivyo watu ndio walikuwa na nani, wengine wanatoa toa, wengine bado walikuwa hawajaanza. Ndio kama hivyo sasa likatokea kama iko, lakini mwenye nyumba alishasema jamani, mimi nawaambeni wa huku chini wote tokeni.